Mwakyembe.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia hii hoja. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa AG, Mheshimiwa Waziri wa Katiba na kamati kwa kuleta mswada mzuri ambao unalenga kuboresha utendaji wa serikali katika maeneo ambayo hoja hii ya kubadilisha sheria imegusa. Mheshimiwa Naibu Spika, pia ni acknowledge kwa upande wa kambi ya upinzani Mheshimiwa Ali Saleh alipongeza eneo la miswada hii la takwimu kwamba serikali imesikia na imefanya maboresho mazuri. Kwa hiyo si kwamba serikali haijasikia, kuna maeneo ambayo mmesema na serikali imerekebisha, kwa hiyo tuna acknowledge hizo pongezi. Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa kuchangia maeneo matatu. Nianze na swala la marekebisho ya sheria ya makampuni. Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge, ukiangalia sheria iliyokuwa ya zamani ilikuwa imechanganya majukumu ya kibiashara na majukumu ya NGOs. Sasa sheria hii inafanya Wizara ya Viwanda na Biashara ijikite kwenye majukumu ya kibiashara na ya viwanda, lakini jukumu la NGO liende kwenye eneo ambalo litashughulikiwa vizuri na kusaidia NGO kufanya majukumu yao. Kwa jambo hili mimi nashangaa kwa nini wale ambao wanapinga hawalielewi. Sisi Wizara ya Viwanda na Biashara kazi yetu ni kusimamia sera na sheria na kanuni za biashara na viwanda. Sasa mambo ya NGO kuwepo kwenye Wizara ya Viwanda na Biashara ilikuwa ni kukosea to begin with. Sasa sheria hii inafanya marekebisho ili NGO iende kwenye eneo ambalo tutasimamia NGO kwa mujibu wa sheria na katiba za nchi. Kwa hiyo hili jambo nadhani kuna watu watakuwa wamelobilobi kutaka kuleta sintofahamu. Kwa hiyo ningependa waheshimiwa wabunge muelewe kwamba nia ya serikali ni njema. Sisi majukumu ya viwanda na biashara ambayo mmetupa tuyasimamie na mambo ya NGO yaende mahali ambapo panahusika. Lakini jambo lingine ukiangalia kwa hali ilivyokuwa NGOs kuwa kwenye Wizara ya Viwanda na Biashara kulikuwa kuna usumbufu. Sasa sheria hii inaleta ufanisi. Sheria ya NGO ya kutaka NGO ziwe na compliance certificate ilikuwa ni duplication ya efforts, lakini marekebisho ya sheria yatasaidia NGO zisiwe na usumbufu ambao ulikuwepo wa kuandikisha BRELA, lakini sambamba na hilo kutakiwa kuwa na certificate of compliance. Kwa hiyo ningependa kuwatoa hofu NGO nchini, kaeni tayari ile miezi miwili ambayo mmepewa baada ya Mheshimiwa Rais kusaini sheria, basi ndani ya miezi miwili muhakikishe mna migrate kwenda kwenye sheria mpya. Na kama serikali tulivyosema, nia yetu ni kuratibu mambo ya kibiashara yawe ya kibiashara na mambo ya KNGO yawe ya KNGO. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo la pili ambalo ningependa kuchangia ni bidhaa zilizopandishwa ushuru. Serikali imekuwa sikivu, waheshimiwa wabunge. Ukiangalia kwenye Budget Act ya 2018-19 na Budget Act ambayo tumepitisha leo hii, kuna maeneo mengi ya ambayo tumepandisha ushuru kulinda kampuni za ndani. Lakini wajibu na haki ni two sides of the same coin. Tumeprotect viwanda, lakini viwanda hivi lazima sasa tufike mahali tuwe na performance agreement kwamba tumeprotect, tumepandisha ushuru, lakini sasa wewe wajibika katika kuhakikisha unatimiza yale malengo ambayo umeahidi baada ya sisi kutoa hiyo protection. Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge, nitaje tu maeneo machache. Tumepandisha ushuru wa forodha wa 10% badala ya 0% kwenye gypsum powder, kwenye mafuta ghafi ya kula ya mawese, yani crude palm oil, kwenye mafuta ghafi ya kula ya alizeti, kwenye mafuta ya kula ya mawese, bidhaa za chuma na misumari, viberiti, viazi fresh of chilled other and other seeds na maeneo mengi. Kwa Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge, baada ya bunge hili mimi kama waziri wa viwanda na biashara nitakaa na kampuni ambazo zimejikita kwenye hizi bidhaa Ambazo tumezipa protection kwa kuongeza ushuru wa forodha. Sasa tuangalie mpango wao wa kazi na kuhakikisha protection inakuja na responsibility na accountability. Mheshimiwa Naibu Spika na Waheshimiwa Wabunge, ile blueprint na action plan ambayo tumeileta kwenu na mmeipitisha inalenga kuleta ufanisi. Hata kuhamisha NGO ni kuleta ufanisi, yani sisi viwanda na biashara tujikite kwenye kusaidia biashara na viwanda nchini. Na utaratibu huu wa kuwa na performance agreement ya bidhaa ambazo tumeziprotect na kuhakikisha kampuni ambazo zinahusika katika haya maeneo, tunataka tujenge viwanda, uchumi wa viwanda, lakini sambamba na hilo kampuni hizi zisilale tu, kwa sababu tumewapa protection. Wananchi wanategemea bidhaa ambazo zitakuwa ni bora lakini za bei nafuu. Sasa tukiprotect bila kuhakikisha tunakuwa na performance na agreement ya hizi kampuni ambazo zinatengeneza hizi bidhaa, matokeo yake bei itapanda, alafu bidhaa itakuwa haitoshi na itakuwa kinyume na matarajio ambayo serikali inapenda kwamba tutoe protection lakini responsibility na accountability ziwepo kwa kampuni ambazo tunaziprotect ziweze kuzalisha bidhaa ambazo zitakuwa zinatosha na ni nafuu kwa wananchi wetu. Kwa hiyo nipenda niliweke hilo kwamba ufanisi huu ambao tunaufanya kupitia hizi sheria utatusaidia Wizara ya Viwanda na Biashara kujikita kwenye maeneo ambayo mmetuelekeza kupitia blueprint tuweze kuyatekeleza. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo lingine ambalo ningependa kulizungumzia ambalo limechangiwa kuhusu BRELA ni changamoto za urasimu. Lakini pale BRELA tayari tuna infrastructure ya wananchi kuregister online, lakini kuna technicalities ambazo tutahakikisha tunazirekebisha ili mwananchi popote anapokuwa aweze kuregister online. Na tayari tumeruhusu ukishakuwa na kitambulisho cha NIDA unaweza ukafanya registration bila kuwa na kadi. Hizo ni moja ya hatua ambazo tumezifanya ili kuhakikisha kupitia BRELA tunakuwa tuna mfumo ambao uko online na wananchi wanaweza wakatumia online registration kusajili kampuni mpya. Lakini pia tunapanga kuwa na business clinics ili kuwafata wananchi kwenye mikoa, kuondoa usumbufu wa kuja kwenye makao makuu ya BRELA kwa ajili ya kufanya registration. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi. Nampongeza Mheshimiwa AG, Waziri wa Katiba na wabunge kwa kuunga mkono hii hoja ya marekebisho ya sheria.